Bwana, karibu tupate taarifa mbalimbali, tupate uchambuzi yakinifu kutoka kwa mbukuzi wa masuala ya soka Hamis Kabwe, na tunashukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, tunashukuru sana kwa kuendelea kushikilia KCTV. Hakika wewe ni sisi na sisi ni wewe, endelea kushikilia hapo hapo. Mimi naitwa Ismail Mshana, nyuma ya kamera Furahin Leonard. Kaka Hamis Kabwe, kwema?
Kwema mdogo wangu, niambie.
Shwari, afya?
Afya njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaenda. Tuko vizuri kaka, tunamshukuru Allah. Vizuri.
Bwana, taarifa zilizopo si zilizopo, Sports Club astambulishe jezi za kimataifa, jezi ile ile, mdhamini tu akabadilika akaja Mokola. Mwitikio wa watu safi.
Safi.
Kwa maana gani kaka? Watu hawajazoea hivyo
Sasa kuna mazoea mengine mimi naonaga ya kijinga sana. Mimi sioni, mimi binafsi, inawezekana labda wanaotoa hizo jezi kuna faida, inawezekana. Ila mimi binafsi sioni kama kuna umuhimu wowote wa kuzindua jezi mara mbili mara mbili, mara tatu mara tatu, sioni. Na hiyo ilikuja kwa sababu ya CAF walikuwa wameweka kanuni kuhusiana na issue ya wadhamini wale wa betting kamari. Lakini hivi sasa kanuni hiyo imeshaondolewa. Hata ukiwa na mdhamini wako wa betting anakaa pale. Sio vizuri, ni wewe sasa uchague umuuze kimataifa ama utafute mdhamini mwingine umweke pale, lakini sio issue ya kuzindua jezi. Kwa hiyo ni utamaduni ambao ulikuja baada ya hiyo kanuni. Sijui vizuri. Kitu ambacho bado mimi kwangu mimi sikuona kama kina mantiki yoyote. Unaweza kumtoa tu mdhamini yule ukamweka mdhamini mwingine. Mimi sio muumini wa uzinduzi wa jezi mara mbili mara mbili mara tatu. Hiyo, huo ni utaratibu ambao upo huku kwetu, lakini makampuni makubwa kama vile Puma, sijui Nike, na huwezi kwenda kuambia huo upuuzi akakubali.
kwamba uzindue jezi mbili au tatu ndani ya msimu mmoja.
Guys, msimu wakati unaanza umezindua first kit, second kit na third kit. Katikati ya msimu, wakati msimu unaendelea unazindua tena sijui first kit, si ndio? Na third kit sijui na second kit. Kimataifa first kit, second kit, third kit. How?
Yanga walikosea kufanya hivyo.
Sio tu kwa Yanga, kwa sababu na Simba walikuwa wanafanya kwa msimu uliopita na misimu yote hii. Inawezekana unaweza ukawa umewapa excuse kwa kile ambacho walichokuwa wanakipitia, kwamba kwa maana ile kanuni waliona kama ni fursa nyingine, si mbona vizuri? Lakini ni utaratibu ambao mimi nilikuwa siuelewi. Si mbona vizuri? Kwa kifupi walikuwa wanakosea. Hata Yanga msimu huu baada ya kuona kwamba hiyo kanuni imeshabadilishwa, kulikuwa hakuna haja ya kuzindua jezi zingine. Pengine labda ni kwa sababu jezi za kwanza zilipokelewa vibaya, soko labda halikuwa zuri. Wangekubali matokeo ya kwamba msimu huu tumekosea, tunahitaji kujirekebisha kwa msimu ujao. Wangejipanga, wangetuliza akili, wakatafuta designer mzuri, wakatulia, wakatengeneza jezi kali kwa msimu ujao, wakafidia hichi ambacho kilichotokea kwa msimu huu ambapo jezi zilipokelewa vibaya. Lakini sasa angalia sasa Ismaili, yani pamoja na kuzindua jezi mara tatu zote zimeonekana hovyo.
Kwa wewe unavyoona Kabwe, Young Africans kweli jezi zao za hovyo ama watu wanaangalia kwa chuki jezi za Young Africans?
Hawaangalii kwa chuki, hawaangalii kwa chuki. Kwa nini watu waangalie kwa chuki? Ile ni biashara, biashara ya watu. Mimi mdogo wangu na jezi za kila timu humo ndani. Mimi ni shabiki wa Manchester United, lakini navaa jezi ya Arsenal nayo ndani humo, na jezi ya Liverpool, na jezi ya Real Madrid, na jezi ya FC Barcelona, na jezi ya Chelsea. Sasa katika klabu ambazo sizipendi duniani kwenye maisha yangu, yani sizipendi, na mashabiki zake wananisumbua, yani wananitesa kweli kweli, Chelsea na Arsenal, yani wananikera. Lakini navaa jezi zao. Mimi ni mtu wa football, Na wenyewe hao mashabiki wananikera. Ikitoka jezi nzuri ya Manchester wanasifia jezi nzuri. Jezi zao zikiwa kwa mfano kama Chelsea hapa katikati walikuwa wanaponda jezi zao, zile zilikuwa kama vile za bahari zile, zile pale zile zile. Ile ni jezi au balala jezi? Jezi ina mistari, utafikiri jezi za Chelsea zilikuwa mbovu.
Kama mistari ya energy.
Zile jezi mbovu. Si kila mtu anafahamu. Tulikuwa tunaona jezi zenu mbovu, hata wenyewe jezi zetu ni mbovu. Tunataniana, maisha yanaenda, kwa sababu jezi kwa shabiki ni mtoko. Anavaa na kwenda kwenye mambo yake, anazunguka, maisha yanaendelea, ni mtoko.
Ndio maana baadhi ya mashabiki wa Simba walizisifia jezi za Yanga chini ya Sheria Ngowi.
Huo ndio ukweli. Yaani ukimwona mtu anasema kwamba oh, kipindi cha Sheria Ngowi watu walikuwa wanaponda, sasa hivi wanasema oh, tena arudishwe na kadhalika. Yes, kila mtu na mtazamo wake. Huwezi kuingilia mtazamo wa mtu mwingine au maoni ya mtu mwingine, lakini ukweli usemwe. Kuna eneo Sheria Ngowi mwanzoni kule, ile jezi alitoa vidude vidude, ile jezi ile ya vidude vidude, ile ya vidude vile wasema sijui ni vibwengo vile. Ile jezi ilikuwaga ya ovyo, haikuvutiaga sana watu ile. Kama unakumbuka kila mtu alisema ile jezi haikuwa. Lakini tangia pale Sheria Ngowi, angalia the way ambavyo alikuwa anatoa jezi Young Africans, trending yake. Hata kama mtu ulikuwa unakosoa, ulikuwa unakosoa labda kwa sababu wewe sio shabiki wa Yanga. Ulikuwa unakosoa kwa sababu ya nini? Ya chuki. Lakini kwenye eneo la designing, material, angalia ubunifu uliowekwa pale, unaona kabisa huyu jamaa kapiga. Hata mashabiki wa Simba kuna muda walikuwa wanakaa pembeni, hata kama tunaponda lakini jezi za wenzetu kali. Sio mla vizuri? Walikuwa wanazungumza. Kipindi hicho Simba walitoa jezi zao zile jezi humu zinakaa utafikiri boxi.
Zimechanika humu au
Kuna zile za blue ziko kama za Chelsea zile. Umezifahamu zile za blue zile? Zile kama box, ukivaa utafikiri umevaa box. Zile jezi za Simba alikuwa
chini ya msabuni wao Fred Vunja Bei.
unazikumbuka jezi ya jezi ukivaa utafikiri umevaa box zile. Za jezi zilikuwa mbovu zile. Umeona zilikuwa mbaya, hazivutii. Lakini end of the day huwezi kusema kwa sababu ni biashara ya nini? Biashara ya watu. Lakini hivi ambavyo tunavyoendelea kutoa maoni na kadhalika, pia hata wao wanajifunza, wana tumekosea hapa, ngoja turekebishe hapa ili kwa ajili ya soko linalokuja tufanye biashara, kwa sababu ni kasumba tu. Mimi sikufichi, mimi kiukweli napenda kuvaa jezi za Yanga na Simba, ni basi tu kwa sababu tu ya kasumba. Mimi na jezi ya Azam.
Kivaa Simba hapa hapa karibu.
Ukivaa ya Simba watu watakusema, ukivaa ya Yanga yani wananongwa mashabiki wa Tanzania, yani sijui wakoje. Wakati ni mpira wa miguu. Lakini ukivaa kwa mfano ni mashabiki hao wa Tanzania, ukivaa jezi ya Chelsea wakati yeye labda wewe ni shabiki wa Manchester au yeye ni shabiki wa, hana shida.
Ila kivaa jezi
Ila Simba na ukivaa Simba na Yanga jezi zao, hata kama ni kali kiasi gani, unaweza kwa mimi kwa mfano jezi ya Yanga ile ya kijani. Hii jezi ya Yanga ya kijani mimi ningeinunua.
ya kimataifa
Hii ya kimataifa. Kidogo mimi nivutia, ningeinunua mimi ningeivaa. Simula vizuri. Jezi ya Simba ile nyekundu mimi ningeinunua. Simula vizuri, ningeivaa. Kuna shida gani? Jezi ni nguo kama zilivyokuwa nguo zingine. Haimaanishi mimi nikivaa jezi ndio mimi shabiki wa hiyo timu. Mapenzi yanabaki ndani ya nini? Ya moyo wangu. Lakini kitu pekee ambacho mimi sikubaliani nacho ni kwa nini jezi zinatolewa mara kwa mara. Mtapotoa jezi msimu wakati unaanza, mkija kutoa katikati tena mara mbili, ina maana mnaua soko la kwanza kibiashara. Nike, Adidas sio wapuuzi, sio wajinga kuwadhamini sijui hivi vilabu vikubwa afu na kutoa jezi mara moja. Kwani wenyewe hawapendi hela? Hivi kuna watu wana soko la kidunia kulinganisha Nike na Adidas.
kila sehemu ukipita lazima ukute hadi
Duniani vilabu vyote vikubwa duniani wao ndo wanavitengenezea hizo kits. Lakini kwa nini hawatoi hizo? Ila kuna season. Kwa mfano FC Barcelona. FC Barcelona wakicheza ile Clasico hivi sasa, kwa sababu wameingia mkataba na Spotify. Spotify ni app ya kusambaza muziki. Kwa sababu wameingia huo mkataba kupitia ile Clasico, wana mkataba maalum wa kutengeneza jezi ambazo zina logo sio ya Spotify. Spotify si amekaa kama mdhamini mkuu. Kwa mfano wasanii si wana ngoma zao na lebo zao.
Umeona? Wasanii wanakuja kuweka labda, yani siku hiyo utamtangaza msanii fulani, lebo yake itakaa hapa. Na ndio maana kuna baadhi ya mechi za FC Barcelona kwenye El Clasico unakuta msanii fulani. Kwa mfano kuna mechi nilimwona Travis juzi kati tu hapa, alikuwa na ile nandi yake ile lebo yake inaitwa Jack nini sijui.
Ya juzi
Ndio Barcelona alivaa nini? Walivaa zile jezi zenye nembo ile pale. Kwa ina, yani ni kwa
mambo maalum.
maalum na jezi haibadiliki yani. Sio kwamba sio eti Barcelona wakitoka hapo sasa wakienda kucheza labda UEFA Champions League watafanya hivyo, wakienda sijui wapi watafanya, hapana. So aka ka utamaduni ketu kibiashara labda inawezekana kwa vilabu inawanufaisha, lakini kiuhalisia haina mantiki yoyote.
Kabwe, Simba Sports Club hajakosea na hatokosea kama asipotambulisha jezi za kimataifa akibaki na jezi hizi hizi.
Simba Sports Club hatokosea na hakosei, hajakosea kama akitoa jezi za kimataifa zile zile ambazo anazotumia Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama watabadilisha mdhamini sawa, sio vizuri, jezi ikabaki kuwa vile vile, mimi sioni kama kuna shida yoyote. Ndio maisha ya mpira wa miguu ambavyo alivyo. Huo ndio uhalisia. Uhalisia wa kutambulisha jezi mara mbili mara mbili mara tatu, huo sio uhalisia wa mpira wa miguu. Sio vizuri. Kwa sioni kama Simba watakuwa wamefanya kosa lolote. Ila kama wamepata fedha kwa ajili ya kumweka mdhamini mwingine hapa kwenye kifua, yani wakakubali kwamba huyu mdhamini tunaenda naye kimataifa, huyu tulikubaliana naye kufanya naye kwenye mechi za Roko, huyu mdhamini tunaenda naye kimataifa. Kwangu mimi ni wapongeze, inaweza ikawa ni bingo kwao, kwa sababu wanaingiza nini? Wanaingiza fedha kupitia yule mdhamini. Na sidhani kama Diadora wanaweza kukubali kufyatua fyatua tu jezi tu au kutoa tu jezi tu, kwa sababu ni kampuni ya kimataifa. Sidhani kama watakubali
Kwa hiyo Simba kuwa na mkataba na Jayrutty ambayo Diadora ndio mtengenezaji wake mkuu wa jezi hizo, pengine Simba anaweza kupata uprofessional zaidi katika masuala haya ya kijezi.
kabisa, kwa sababu huwezi kuwapeleka tu Kiswahili Swahili Diadora.
Na hawana huo.
Hawana huo Uswahili, unawapelekaje Kiswahili Swahili kwamba yani Diadora wako Italy, ni international company ambayo kiuhalisia inavalisha timu nyingi duniani. Wewe uje na kautaratibu kako ka Kiswahili uambie tunatoa jezi mara tunazindua, wakati zile wakiangalia bado kuna mzunguko tu mkubwa unatakiwa waendelee kuufanya. Haina mantiki yoyote. Huu msimu haujaisha guys. Hii ni mechi ya ngapi?
Hata mechi 7-7 za
Hata mechi ngapi? Mwanzo tena mnaenda kutoa tena jezi zingine. Huu utaratibu gani? So mimi kama Simba wasipozindua jezi mpya sijui za kimataifa nani, wakaamua kustiki na jezi zao zile zile, wakabadilisha tu mdhamini, mimi sioni kama kuna shida yoyote. Watakuwa wameishi kwenye uhalisia wa mpira wa miguu na si vinginevyo. Sasa wewe utakayewacheka ndo nitakuwa wewe ni mtu wa ajabu, na hatuwatetei eti kwa sababu labda tunawapenda sana Simba au tunawatetea, labda tunasema hichi kitu kwa sababu ndio uhalisia wa mpira ulivyo. Mimi sijawahi kuona Arsenal, sijawahi kuona Manchester United, Chelsea, Real Madrid wanazindua jezi kwa ajili ya UEFA Champions League.
wazindue za ligi afu waende na za UEFA.
Sijawahi kuona. Sijawahi kuona.
Kama wanacheza kombe la mfalme waende, Community Shield waende,
Hizo, yani hizo basi kama ndio hivyo basi. Na kombe lile la TFF, kombe la FA la kwetu hapa, basi watu wazindue tena jezi zingine.
ngao ya jamii wachukue jezi
Wazindue jezi zingine. Yaani waanze ngao ya jamii jezi zingine, ligi kuu jezi zingine, na ndi kombe lile la TFF jezi zingine, klabu bingwa barani Afrika ndio hiyo CRDB.
ligi la CRDB.
Klabu bingwa barani Afrika jezi zingine. Basi ndio yawe maisha yao kuzindua tu jezi, tuone hivyo. Huo ni Uswahili. Mimi sioni kama ina mantiki. Simba, Yanga kipindi kilichopita walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanakosea. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, tuachane na hilo la jezi, tuje kulizungumza la Clement Waridi Mzize, Mara baada ya kushinda tuzo ya goli bora kwenye michuano ya CAF Champions League, maneno yamekuwa mengi, watu wanafanya dhihaka, yani Simba na Yanga wanafanya dhihaka. Wapo ambao wanasema Yanga hawapaswi kufurahi sana, lakini wapo ambao wanasema Yanga wanapaswa kufurahi sana, huku watu wakionyesha picha Pape Ousmane Sakho na Sadio Mane kwamba Simba alikuwa mwanzilishi wa mambo haya na ataendelea kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania katika masuala ya mpira unaowasilisha bara zima la Afrika. Ilikuwa ni ina ulazima Young Africans kufurahia kiasi hichi na Simba Sports Club kusema haipaswi watu kusherekea namna hii.
Kwanza hatuwezi kuondoa kutaniana kwa Simba na Yanga. Hatuwezi kutoa ule urivals unandii wanasema upinzani kwenye kila kitu wa Simba na Yanga. Hatuwezi kuondoa kamwe. Hiyo hatuwezi kuondoa. Pili, Yanga walikuwa na sababu ya kufurahia au walikuwa hawana sababu ya kufurahia? Young Africans walikuwa na sababu ya kufurahia.
Ipi hiyo Kabwe?
100%. 100% Young Africans.
Kabwe, tuende kwanza taratibu. Timu inakwama kufika hatua ya robo fainali, inaishia makundi. Ni wakati wa kusherekea goli moja ambalo pengine halitowafaidisha chochote zaidi ya historia ambayo Simba Sports Club anayo.
Kufanikiwa ni jambo moja na kutokufanikiwa jambo lingine, hususan kwenye Young Africans kutoboa kwenye hatua ya makundi kwenye CAF Champions League msimu uliopita. Mzize kuchukua kile kiatu cha goli bora, hilo ni swala lingine na la kipekee zaidi kwa klabu ya Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans ndio wamempa platform kwa mara ya kwanza Clement Mzize. Nani alikuwa anamjua Clement Mzize? Tuongee ukweli kwa wadau wa soka. Yaani ni wachache ambao walikuwa wanafuatilia tu mpira huku chini na kadhalika, lakini Young Africans kwa upekee kabisa wamempa platform Clement Mzize.
Na hata huyo Mzize alikuwa akicheza, kuna baadhi ya siku anatukanwa.
Clement Mzize alikuwa anatukanwa kwa sababu ndio nature ya mpira. Yaani Clement Mzize kutukanwa na mashabiki, kwa hata sisi wenyewe tunatukana tukitoa. Yaani hapa tunazungumza kitu kizuri, lakini kuna mtu mwingine anaweza kaenda pale kwenye comment chini akakutukana tu bila sababu. Yaani wewe unaongea kitu cha maana, yeye anaenda kutukana pale.
Ila akaamua tu bando lake tamfanyia.
Utamfanya nini? Kwenye maisha ya mpira, kwa Clement Mzize kutukanwa ni sehemu ya maisha ya mpira. Simuona mashabiki wa Yanga walikuwa wanamtukana, lakini baadaye wakaja wakafanya nini? Wamshangilia. Sasa hivi ni moja kati ya wachezaji muhimu, na akikosekana mashabiki wa Yanga wanafanya nini? Wanaumia. Ndio maisha ya mpira, kutukanwa, kusifia, ndio maisha ya mpira always. So Young Africans wana sababu bilioni 200 za kusherehekea kiatu cha Clement Mzize kwa kuchukua goli bora. Kwa nini? Kwa sababu wao ndo walimpa platform. Tukiwa wa kweli, tuweni fair. Wao ndo walimpa platform Mzize huyu akashaini, na goli bora amelipatia wapi? Kwenye klabu Young Africans, kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Piga mwangalala mmoja, golikipa wa nandi wa TP Mazembe, nakumbuka ni Aliu nani jina limenitoka, Aliu Fats.
Ni alifati
Ruka ruka na wewe
hajaipata Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa pale, mwanaume kapiga mwangalala yule Mzize kapiga mashine moja matata chuma, kachukua tuzo. Sio tu Young Africans wanapaswa kusherehekea, ile ni tuzo ya Watanzania, kwa sababu Clement Mzize utofauti wake na tuzo ya Pape Ousmane Sakho ni kwamba Pape Ousmane Sakho aliipata tuzo kupitia platform ya timu ya Simba kutoka Tanzania,
Lakini yeye si Mtanzania.
lakini yeye sio Mtanzania. Clement Mzize kapata hii tuzo kupitia platform ya timu kutoka Tanzania, yeye pia ni Mtanzania. Kwa nini Young Africans wasijidai, wasienjoy na maisha yao? Kwa nini sisi wa Tanzania tusisherehekee tuzo ya Clement Mzize? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwenye hili Young Africans wanastahili kusherehekea, kufurahia, kwa sababu wao ndo walimpa platform Clement Mzize.
Leo hii mpaka kafika kwenye level ya kufunga goli bora barani Afrika. Na hapa ndio nakuonyesha kwamba vilabu vyetu vinatakiwa vithamini mpira wa vijana. Kama wasingempa Clement Mzize hiyo platform, leo hii historia isingeandikwa na wasingekuwa na furaha kama hii. Watoe nafasi kwa vijana. Si mla vizuri? Kwa hiyo swali lako nalijibu perfectly kabisa kwamba Clement Mzize goli lake lile bora linapaswa kusherekewa na mashabiki wa Yanga, wa Tanzania na watu wote ambao wanautakia mpira wetu wa Tanzania mema. Sio kitu rahisi. Wewe fikiria lile goli lilikuwa linashindana na magoli mangapi bora. Simba walikuwemo mule, walikuwa wanagombania nafasi ya kuwa timu bora. Hawajachukua, uongo kweli? Shomari Kapombe alikuwepo kwenye miongoni mwa wachezaji bora wa ndani. Hajachukua. Why Clement Mzize tusimsifie? Mimi binafsi kwanza ni shabiki wa Clement Mzize. Namkubali Clement Mzize. Kazi anayoifanya ni kazi ambayo imetukuka. So tuwashukuru Young Africans kwa kukipa platform kipaji maridhawa cha Walidi Clement Mzize Ustaz.
Cha Waridi kweli.
Ni moja kati ya talent kubwa sana. Honestly speaking, respect kwao. Saluting Africans.
Basi mimi kakangu Kabwe nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana ndugu yangu. Shukuru sana. Kama una